Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Endelea kumtafakari Mungu. Endelea kutafakari uwepo wa Bwana. Unapomwabudu Mungu, endelea kutafakari ni jinsi gani amekupenda mpaka leo upo. Ni neema ya Mungu. Haleluya. Mwambie Bwana tunakupa utukufu. Mwambie Bwana tunakupa utukufu na heshima, maana yeye anastahili Bwana. Inua mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Mungu wetu. Inua mikono yako juu. Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke akamwambia, tazama baba zetu waliabudu katika mlima huu. Yesu akamwambia, wale waliabudu wasichokijua. Akasema saa inakuja wamwabuduo waabuduo katika halisi, hao watamwabudu katika roho na kweli. Ndio wewe na mimi ambaye tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Jesus Christ. Twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu wastahili.
Kitu kingine haufanani na kitu kingine. Wewe
Wewe ni Mungu utuliza mawimbi,
mtuliza, ufananishi Bwana,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu mpasua mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Imba, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu utuliza mawimbi,
mpasua mawimbi Bwana, haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Katikati ya ghadhabu ukumbuke rehema, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Imba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu utuliza mawimbi,
Oh Baba, mwambie Bwana ufananishwi. Yesu aliyevusha wana wa Israeli, yeye hafananishwi Bwana. Yesu halinganishwi na chochote. Oh. Unafanya mambo, unatoa faraja, unafanya mambo, wewe unafanya mambo magumu ndani ya Israeli. Unatoa faraja, unafanya mambo, unatoa faraja, haufananishwi. Oh, Baba haufananishwi. Yesu haufananishwi, haufananishwi Bwana. Yesu haufananishwi, haufananishwi Bwana. Yesu haufananishwi. Oh, oh, oh. Yesu haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi Bwana.
Niguse tena, ninaomba Yesu uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse Bwana, niguse. Ninaomba, ninaomba uniguse, uniguse tena, niguse.
Gusa kwa moto, gusa kwa umeme,
Mwambie tena Bwana, niguse Yesu, niguse tena.
gusa kwa nguvu,
Mwambie tena Yesu, niguse tena.
hawa
Ninaomba Bwana, uniguse, uniguse tena, uniguse,
kwa moto, gusa kwa umeme wa Roho Mtakatifu, gusa,
Guse Bwana,
niguse tena, niguse tena, ninaomba Yesu uniguse tena, niguse.
aguse maisha yako, roho yako, nafsi yako, mwili wako, watoto wako, kwa nguvu na uweza wa jina lake, kwa umeme, kwa umeme, kwa umeme, kwa umeme, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, nguvu ya Roho Mtakatifu, umeme wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina lake, moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu. Unaguswa, unaguswa, moyo wako, nafsi yako iliyoumia inaguswa, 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 roho yako, nafsi yako iliyokata tamaa inaguswa, inaguswa, unatiwa nguvu, unatiwa nguvu. Naona malaika, malaika wa Bwana wanagusha, wanagusha, walimgusa Elia chini ya mretemu. Waje na watuma, waje na watuma, waende na watuma, waende na watuma, naende na waagiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Watakwenda mahali ambako hupajui, hukumbuke, lakini watakwenda, watakwenda kung'oa, watakwenda kung'oa, watakwenda kubomoa, watakwenda kuharibu, watakwenda kuangamiza. Wameamuriwa waende, waende mashariki, waende magharibi, waende kaskazini, waende kusini. Wameamuriwa waende kuzimu, kuzimu ya bahari. Naona malango yanafunguliwa. Oh, kuzimu ya bahari, kuzimu ya ardhi. Wameamuriwa waende hata kama ni angani, kwa malkia wa mbinguni, kwa malkia wa mbinguni. Waende, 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 waende kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Unaguswa na nguvu za Bwana, unaguswa na nguvu za Mungu, unaguswa na nguvu za jina lipitalo majina yote. Hili jina likitajwa, kuzimu inazimia. Hili jina likitajwa, kuzimu inatetemeka. Hii damu ikitumwa, mapepo yanalia, machawi wanakimbia, hawatakwepa leo. Kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautatoka vile ulivyoingia. Mimi na moyo wako, mimi na nafsi yako, mimi na moyo wako, mimi na nafsi yako, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Miminika katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, anaona moyo wako, moyo uliopondeka, moyo ulioshuka, moyo unaosujudu, moyo unaomwabudu, moyo unaoomboleza, moyo unaopaza sauti. Ameshuka na nguvu zake. Naona upepo unavuma, upepo wa mashariki. Naona una pepo unavuma kutoka magharibi kuijaza nyumba na moto wake, na moto wake, na moto wake, na moto wake. Uchukuliwe na mto, uchukuliwe na mto, mto uliojaa ambao hauwezi kuvuka, ambao hauwezi kuvuka, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, ninasimama kama kuhani, kuhani asimamaye mbele zako. Nasimama kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya binti, kwa ajili ya wanaume hao, kwa ajili ya kanisa lako. Kama wametenda dhambi, walipo ghadhabu, kumbuka rehema, kwa kuwa imeandikwa, kila kuhani aliyetwaliwa katika wanadamu amesimama mbele zako kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya dhambi zao, atoe dhabihu, dhabihu za dhambi, dhabihu za makosa. Ndivyo sasa ninanena, ndivyo sasa ninaomba, mbingu za mbingu zifunguke, anga la Kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, kwa jina Yesu. Wewe kuzimu hauna uhalali, hauna uhalali kuzuia maombi, kuzuia maombi, hauna uhalali, hauna uhalali kuzuia mahitaji yao kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu. Ninafungua, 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 ninafungua yaliyofungwa, ninafungua yaliyofungwa, ninafungua yaliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Makuhani wa kuzimu waliokuja mahali hapa kuzuia watu wasiokoke, wasiachiliwe, wanakamatwa na nafunga vinywa vyao, na wakamata, nafunga mikono yao, na wakamata, nafunga miguu yao. Wewe uliyekuja kuzuia watu wasiokolewe, wewe uliyekuja kuzuia watu wasipokee neema, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto nateketeza viwanda, viwanda vya kibeba, viwanda vya kusema, viwanda vya mateso, chini ya bahari, juu ya anga, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu. Achilia hiyo nafsi, achilia hiyo nafsi, achilia hiyo roho, achilia hiyo roho, achilia wa mwili, achilia wa mwili. Wewe malkia, malkia wa mbinguni, unawapa wachawi uchawi, unawapa uganga uganga, moto natuma moto, mbingu ya kwanza moto, mbingu ya pili moto, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Wako wapi malaika? Nendeni IDK, nendeni ninaamuru, nendeni ninaamuru. Ona wanalia, ona wanalia, ona wanahuzuni, ona wanaomboleza. Haipaswi kuwa hivyo, haipaswi walie, waliowaliza, walio wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo hawapaswi kufa. Mambo yaliyokufa yakahuishwa kwa damu ya Yesu. Yeye aliye chanzo cha mauti, mauti saba, mauti saba, mauti saba, mafungo saba, kwa damu ya Yesu achie, anaamriwa achie, kwa moto achie, majini achie, uchawi achie, magonjwa yaachie, moto, moto, moto. Wewe ardhi uliomba Bwana, sikia neno la Bwana. Angaraboko, angaratigita, angarabunja, angara Kinondoni, angara Dar es Salaam. Wewe Arusha, wewe Arusha, wewe Moshi, wewe Tanga, wewe Dar es Salaam, wewe Dodoma, waachilie Wagogo, waachilie Wapemba, waachilie Wasukuma, waachilie, waachilie kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamekuja kumwabudu Mungu, achia hiyo roho, achia nafsi, achia mwili kwa moto, moto wa damu ya Yesu, moto, moto wa jina la Yesu. Nani anayezuia? Nani anayezuia? Wale wanaozuia wameamuriwa, wameamuriwa wakamatwe, wameamuriwa wakusanywe, wameamuriwa wakamatwe, wameamuriwa wakusanywe. Yesu, shuka na nguvu zako na mamlaka yako. Imeandikwa, Musa alipokuja mbele zako, Bwana wa mabwana, kwa utukufu wako, kwa mng'ao wake, sura yake ikang'aa. Haruni hakuweza kumwangalia, Haruni hakuweza kumwangalia, wana wa Israeli hawakuweza kumwangalia. Na achilia moto, na achilia moto, nuru ya utukufu wako, ile nuru ing'ao gizani, ile nuru ing'ao gizani, ng'aa, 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 ng'aa. Bahari haizuii, wala ardhi haizuii, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu. Ndivyo ninavyonena, ulivyomwambia Yeremia, nenda Yeremia, watapigana na wewe, hawatachoka, wataendelea kupigana na wewe, hawatachoka, wataunda vikundi, hawatachoka, watakusanyana, hawatachoka, lakini hawatakushinda, hawatakushinda. Ndivyo ninavyokuambia, ndivyo ninavyokuamuru, nenda, nenda, nimeweka ndani yako neno la kung'oa, nawe utang'oa, nawe utabomoa, nawe utaharibu, nawe utaangamiza, na kisha utarejesha, utarejesha kilichovunjwa, utasimamisha kilichobomoka kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ndivyo ninavyoamuru, malaika Bwana, nenda kwa jina la Yesu.
Zikatike. Tumekuja kuongeza nguvu, tumekuja kuchaji, tumekuja kumwabudu Bwana, tumekuja sisi na watoto wetu na nyumba zetu na elimu yetu na vyeo vyetu na biashara zetu na mali zetu. Ndio tumekuja katika madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Tumekuja katika madhabahu, madhabahu inaongea. Tumekuja kusikia yeye anajibu. Mungu wetu anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, anajibu kwa moto, anajibu leo, anajibu wakati kwa jina la Yesu Kristo. Tunafunga miungu yao, tunafunga network ya kuzimu, ninafunga televisheni zao, miungu hawatasikia, joka aitwaye Ibilisi hatasikia. Walioko ndani walioko ndani watafufuliwa, walioko ndani watahuishwa. Kuzimu inatengwa, hawatawasiliana. Bahari ya kuzimu haitawasiliana na ardhi ya kuzimu, hawatawasiliana na mashimo ya wasoma nyota, hawatawasiliana wala anawapa wachawi uchawi. Oh, malkia wa mbinguni anakamatwa. Imeandikwa, hakuna uganga kwa Yakobo wala uchawi kwa Israeli. Wewe roho yako yawe hai, maisha yako yawe hai kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana.
Yeye ni Jehova Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka.
Je, kuna neno gumu lolote lolote usilo? Je, kuna
Waweza kumpashia sauti Yesu, sauti kuu kuliko anavyoimba jirani yako, ukitegemea ya kwamba ni wakati wako, ya kwamba mbingu zitakuona.
Lolote usilo liweza? Sikiliza, umaskini haumshindi Yesu. Ni ama nguvu za giza ndani ya maisha yako hayamshindi Yesu. Sikia, kila roho zinazotumwa kuharibu maisha yako hazina nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, unaweza na ni tayari ufanye kile ambacho akili ya mwanadamu haiwezi kutenda. Je, kuna neno, neno, kuna neno
Hilo lilo nalo linaweza kushinda mchungaji, lakini sio Yesu. Linaweza kumshinda mfalme, rais wa nchi hii, lakini sio Yesu.
kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Yesu, je, kuna neno gumu lolote lolote usilo liweza? Mungu li hai, ninalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mtakatifu sana, Mungu unayeogofya. Hatutaendelea bila wewe kuendelea na sisi. Hatutaendelea bila wewe kuendelea na sisi. Hatutaendelea bila wewe kusema na sisi. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari.
Kwa ujumbe uliowika katika vinywa vya manabii tuko tayari. Kwa ujumbe uliowika ndani yetu siku ya leo kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa, tuko tayari. Lile wingu lishuke, utukufu wako ukathibitike katika malango kwa jina la Yesu. Nuru yako iliyokuu sasa iangaze, itaangaza sehemu zenye giza, itaangaza sehemu zenye magonjwa, itaangaza sehemu zilizokata tamaa. O, kuzimu isikike ngurumo, lisike tetemeko kwa nguvu na uweza wa damu ya mwanakondoo. Uko wapi ule umeme, ile radi kutoka mbinguni, ule umeme ambao Yohana aliona unatoka katika kiti cha enzi cha mwana kondoo? Yeye alionekana kana kwamba ameshiba. Bwana mabwana ndilo jina lako. Ile sauti kama sauti ya maji mengi haitazuiliwa na pande nne za dunia, ikasikike popote, na kinywa kinywa kama upanga mkali wenye makali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Neno lako, neno lako, jina lako, jina lako, damu yako, damu yako ithibitike sasa. Na hii ni sauti yako, na huyu ni mshauri wako, na huyu ni mtumwa wako. Ninaomba neema hii kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yehova, haleluya. Ukiwa umesimama hivyo, ukiwa umesimama, tunalisoma neno la Bwana alafu utaketi. Ukiwa umesimama,
While standing,
ukiwa umesimama,
while you are standing,
tunakwenda kusoma neno la Mungu.
you're going to read the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mshangilie huyu Yesu tena.
May you clap your hands for Jesus.
Wale wenye Biblia,
To who have the Bible,
fungua Injili
open
iliyoandikwa na Daktari Luka.
Luke.
Injili iliyoandikwa na Daktari Luka kwa mpangilio wa Agano Jipya ni kitabu cha tatu, Mathayo, Marko, kisha Luka. Sura ya 23.
Luke 23.
Ninasoma mistari miwili tu, mstari wa 33 na wa 34.
33 to 34.
Biblia inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema,
Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui
watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Unaweza kuketi.
You may be seated now.
Ukiwa katika uwepo wa nguvu za Bwana,
In that presence of the Holy Spirit,
nataka niendelee kusema na wewe.
I just want to proceed talking with you.
Nataka niendelee kusema na mwanamke mmoja hapa.
I want to speak with one woman here.
Roho Mtakatifu anasema na wewe kijana,
Holy Spirit is talking to you
habari ya msamaha.
about the message of forgiveness.
Kichwa cha mahubiri yangu leo
And the subject of today is
ni nguvu ya msamaha.
the power of forgiveness.
Hebu sema nguvu ya msamaha. Rudia tena, nguvu ya msamaha. Haleluya. Tunaposema msamaha,
When we're talking about forgiveness,
tuna maana ya kuachilia.
we just mean to release.
Tuna maana ya kufuta.
We mean to put it that way.
Kufuta makosa.
To rub the mistake.
Kufuta hukumu.
To rub the descendant.
Msamaha maana yake ni kuachilia.
The forgiveness, the meaning is to release.
Mwambie jirani yako, je,
Tell your neighbor,
una mambo ambayo hujayaachilia? Haleluya. Biblia inasema
the Bible says
juu ya msalaba,
at the cross,
mahali paitwapo Golgotha,
At Golgotha,
wakati Yesu alipopandishwa msalabani,
when Jesus was taken to the cross, at the cross,
juu ya msalaba alitamka maneno saba.
he spoke 7 words.
Maneno saba ya Yesu msalabani.
7 words of Jesus at the cross.
Unataka kujua?
Do you want to know?
Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie neno la kwanza lilihusu msamaha. Huwezi ukaongea na mtu wakati humwangalii katika sura yake. Mwambie neno la kwanza lilihusu msamaha. Mwambie neno la pili lilihusu msamaha. Haleluya. Daktari Luka alifanya utafiti wa maisha ya Yesu, huduma yake, kufa na kufufuka kwake.
Anasema akiandika, walipofika mahali palipoitwa fuvu la kichwa kwa Kiebrania, ya kwamba Yesu alipaza sauti, Yesu alinena na Baba, yeye aliyemtuma kuwa Mwokozi wa ulimwengu, akisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Kumbe inawezekana
It may be
wanaokukosea
people who are making mistakes every day,
kila leo, wanaokutoa machozi,
the one who make you cry, the one who make you to be down,
wanaokuhuzunisha, hawajui hata kama unatoa machozi, hawajui hata kama unaumia.
they don't know if you're crying, they don't know if you're in pain.
Haleluya.
Neno la kwanza ilikuwa Baba
uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Neno la pili juu ya
msalaba, Biblia inasema upande wa kulia kulikuwa na mhalifu jambazi, upande wa kushoto kulikuwa na mhalifu mwizi. Yule wa upande
wa kulia akamwambia Yesu, uliokoa wengine. Akamwambia Yesu, ulimfufua Lazaro. Akamwambia Yesu, nilikuwepo kule Naini wakati unaambia watu wasiende kumzika kijana, mtoto pekee wa mwanamke mjane. Ukamwambia kijana, nyanyuka. Ni wewe mwenyewe umeshindwa kushuka msalabani. Ulikuja kuokoa wengine, umeshindwa kujiokoa na mauti. Sikiliza nikwambie, kama Yesu alisimangwa, kama Yesu alidharauliwa, wewe ni nani?
Ilipo kusudi ya wewe kudharauliwa. Haleluya. Ili ukifika wa Mungu watu waone aibu hata kukusogelea wewe waliokutemea mate.
Watemea mate, wakamdhihaki, wakaandika na kibao wakisema ni mfalme wa Wayahudi, na wengine wakikana hawezi kuwa mfalme.
Lakini ninakwambia, katika kutukana kwako na ukaachilia, katika kusema kwako na ukaachilia, katika kudhulumiwa kwako na kuachilia, ndipo unapouteka
ulimwengu wa roho, ndipo unapoteka haki ya Mungu, ndipo Bwana anaposema kisasi ni cha kwangu,
asema Bwana majeshi. Yule mwivi upande wa kushoto akawa na akili kidogo, akawa na ufahamu kidogo, akamwambia Bwana, ninajua unakwenda kuketi katika kiti chako cha enzi, usinisahau.
Neno pili likawa la msamaha,
ya kwamba amini leo hivi utakuwa nami peponi. Amini leo hivi. Jambazi anasamehewa juu ya msalaba.
Juu ya msalaba, mambo mawili aliyoyatamka Yesu ni msamaha.
Kisha akatamka neno la reconciliation, neno la tatu. Akamwambia Yohana akisema, mwana mwangalie mama, mama mwangalie mwana. Kwa maana ya Yohana mtume aishi akimtunza Yesu, mama yake Yesu, kwamba ninakufa juu ya mti na sitakuwa mwanadamu tena hivi, kwa kuwa ninarudi kwenye falme, kwenye kiti changu. Ninakuachia mama yangu aliyenizaa katika mwili, Yohana mtume, umtunze.
Hilo ndio neno la tatu.
Na kisha akasema Eloi, Eloi, Eloi lama
Sabaktani. Neno la nne Yohana anaandika katika 19.
Akaona kiu
la akasema sema imekwisha. Rudia tena, imekwisha.
Na baada ya kazi ya msalaba akamwambia Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Haleluya. Ngoja nikwambie hadithi hii fupi, halafu nitakwenda mbele zaidi. Sikia, mume na mke
Husband and wife
waliishi katika ndoa,
they were in marriage.
na hii ni mafunuo ya kwangu mimi mwenyewe.
And this is a revelation of myself.
Mafunuo ya kwangu mimi mwenyewe.
The revelation of myself.
Na ndio maana nasimama kukuambia leo neno la msamaha.
That's why I'm standing here to tell you about forgiveness.
Huyu mume na mke walioana kwenye ndoa, kama hivi tunafunga kanisani hapa,
This husband and wife, they were married, as we always do at church.
Lakini yule mume
But the husband,
hakuwa amemwambia mke
he didn't tell his wife
ya kwamba alizaa
that he has another child before the marriage.
kabla ya ile ndoa. Hakumwambia.
He didn't tell her wife.
Wakaoana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
They got married. First year, second, third.
Yule mume akawa mtumishi wa Mungu.
The husband became a servant of God.
Baada ya kuwa mtumishi wa Mungu,
After becoming the servant,
sasa hapo lazima kila kitu kiwe wazi.
that is a place where everything should be released.
Hakuweza tena kumficha yule mtoto.
He didn't hide the child.
Akamwambia njoo.
And he told him to come.
Mama akakataa.
Mother denied.
Yule mume akalazimisha kwamba mimi ni mume, wewe ni mke, na hapa ni kwetu, na huyu ni mtoto wangu. Ninachofanya na kuomba msamaha, nisamehe mke wangu,
And the man made a forgiveness to her wife,
kwa sababu jambo hili limekuumiza.
because this thing has hurt you.
Inawezekana wakati ule nilikuwa simjui Bwana,
It's maybe at that time I didn't know Jesus,
lakini sasa mimi ni mtumishi wa Mungu.
but now I'm the servant of God.
Naomba nisamehe.
Forgive me.
Mtunze mtoto huyu kama mtoto wako.
Take care of this child as yours.
Mwanamke akakataa.
And the wife denied.
Akasema kwa Kiingereza,
Said,
if I can use these words loosely, akasema over my dead body. Yani hata wakati wa kufa kwangu sitakusamehe. Kwa bahati mbaya mume wake akafa kwa ajali. Mimi nimesema haya ni maono naambiwa mwenyewe. Haleluya. Akafa kwa nini? Kwa ajali. Akazikwa. Alipozikwa,
after he was buried,
mke akapata shida.
wife got some problems.
Mke akaugua. Naye
Also,
akawa katika koma. Unajua koma? Akapelekwa ICU.
she was taken to ICU.
Na akawa katika hali hiyo ya kutokujua kinachoendelea ulimwenguni.
And she was abnormal.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anamwambia kitu. Wiki nzima, wiki ya pili hajitambui, ni madaktari wanasema hajafa.
2 weeks he's unconscious.
Lakini wakati huo sasa,
At that time,
Mungu anamwonyesha, mwangalie mwanaume yule, unaweza kumkumbuka?
God is, look at that man. Can you remember?
Akasema ndiyo, namkumbuka,
She said yes.
ni mume wangu, lakini alikwisha fariki. Akaambiwa na wewe
He also told that few minutes later,
dakika chache zijazo hautakuwepo duniani.
you won't be here.
Lakini angalia upande mwingine ule,
Then he looks at another place.
unaona nini? Anasema ninaona moto na ninasikia sauti za watu. Kaambiwa kule ni jehanamu, ndiko unakokwenda. Kapiga kelele, naomba nisamehewe.
Neno la Mungu linasema usipomsamehe mtu Mungu hakusamehi. Yaani hiyo Biblia ambayo hauisomi leo, siku hiyo utaonyeshwa, unafunguliwa Mathayo 16 mstari wa 20, unaambiwa soma hapa. Imeandikwaje? Nisipomsamehe mtu Mungu hawezi kunisamehe. Yule mwanamke akaulizwa, kwa kigezo gani sasa tutakusamehe wewe kumsamehe yule yuko rahani mwangu? Baada ya hapo ninamuona sasa yule mwanamke anafufuka, ni kama sasa anatoka ICU na anakuwa mzima, hakuna dawa nyingine wala nini.
Mwanamke anakimbia nyumbani, anakwenda kwenye kaburi, anamuita mume afufuke, amuombe msamaha. Haiwezekani. Watu wanashangaa. Asubuhi anakwenda, mchana anakwenda, jioni anakwenda, anachimba kaburi usiku.
Shetani anahitaji sekunde mbili tu, sekunde mbili tu za kusema sitasamehe. Sekunde hizo mbili tu anaua maisha yako. Anaambiwa unamwomba msamaha, hasikii. Ni neema ulioonyeshwa mahali alipo. Anarejeshewa picha vile yule mwanaume alivyopiga magoti, nisamehe.
Inawezekana utaonekana mjinga,
Inawezekana utaonekana unajipendekeza,
inawezekana utaonekana mpumbavu,
lakini sikia, kitu kinachokufanya usisamehe hakina maana yoyote, hakina thamani yoyote kama kutokusamehe.
Matokeo ya kutokusamehe
ni catastrophic. Bwana Yesu atusaidie. Mimi siwajui. Naye mmoja ashatangulia mbele zake, kwa hivyo hatakiuliza.
Lakini nasema na wewe ya kwamba
hapa kutokusamehe ni roho.
Unforgiveness is the spirit.
Kutokusamehe ni roho.
Unforgiveness is a spirit.
Roho ya shetani.
The spirit of devil.
Roho ya shetani.
Spirit of devil.
Kutokusamehe kunaleta kifungo Ambao hawasamehi wamefungwa kiroho, wamefungwa kimwili, wamefungwa ufahamu wao umefungwa, maisha yao yamefungwa, kila kitu katika maisha yao kimefungwa.
Unforgiveness is bringing a bondage. Those who are not forgiven they are being bound. Spirit has been physical, their mind, their life, Everything in their life has been bound.
Mtu asiyesamehe
A person who does not forgive
anatembea na mzigo, amechoka, Amelemewa, hana amani, hana furaha.
is walking with a burden. Does not have peace.
Mtu asiyesamehe siku akipumua pumzi yake ya mwisho
A person who
hatamwona Mungu, hatamwona Mungu. Sikia,
huyu Mungu ni mkuu sana. Alimwambia Adam, siku ukila matunda ya mti huu
utakufa hakika. Akala. Mungu ni sawa na kusema mwanadamu alimwambia utanifanya nini? Wewe ni nani? Hata nikila mauti haitatokea, hata nikila nitaendelea kuishi.
Biblia inasema Yesu alikufa tungali wenye dhambi, akaja
afe, akaja afe ili uishi. Alimsamehe mwanadamu ambaye hakustahili kusamehewa.
Ikiwa Mungu anaweza kusamehe wewe ambao ustahili kusamehewa mbele zake, kwa nini umemshikilia jirani yako, mume wako, mke wako? Kwa nini umemshikilia mfanyakazi mwenzako? Kwa nini umemshikilia yule anayeishi na wewe? Kwa nini umemshikilia yule anayefanya huduma na wewe? Why? Nimetumwa kusema hautaiona mbingu.
Yesu alipoulizwa akasema, sisemi mara saba, bali saba mara ngapi? Mara 70.
490 kwa siku, na ukigawa kwa masaa ni kila baada ya masaa matatu. Do your arithmetics.
Kila baada ya dakika 3.5 Yesu anasema yeye aliyekuliza, yeye aliyefanya mume wako akuache, yeye aliyefanya ufukuzwe, yeye aliyefanya uchukiwe, kila dakika 3.5, haijalishi wamekuja watu 10 kwa siku, wote waachilie.
Nataka niseme
I want to say
habari za watu wawili ambao walikuwa watu wa msamaha.
about two people in which they were people of forgiving.
Mmoja anaitwa Daudi,
The first one is David,
yeye aliyekuwa mfalme.
who was a king.
Sikiliza,
Listen.
Daudi alipakwa mafuta na Bwana ya kwamba atakuwa mfalme. Akiwa machungani anachunga ngamia, akiwa machungani anachunga mbuzi, akiwa machungani anachunga punda. Alipakwa mafuta ya kwamba atakuwa mfalme.
wafalme hupakwa mafuta wanapokalia kiti. Alipakwa kabla hajakalia kiti.
Kwa muda wa miaka 10, Sauli aliyekuwa mfalme
Mfalme wa Yuda na Israeli anatafuta kumuua.
akampata mtoto wake, binti yake, aishi naye kama mke ili amchinje mke. Daudi akawa hata mwanamke ambaye ametumwa na baba yake
Amue. Haikuwezekana. Sema acha waseme wanachosema, acha wapange wanachopanga.
Haitawezekana, haitakuwa wanavyotaka, haitatokea wanavyotegemea, kwa jina la Yesu.
Sikia, mtu aliyekuwa anamtafuta kumua, siku moja Mungu alisema ngoja nione moyo wa Daudi. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Anaitwa mwana wa Mungu, lakini anaitwa mwana wa Daudi. Ndio maana Yerusalemu inaitwa mji wa Daudi. Ndio maana Biblia inasema Yesu ameketi katika kiti cha enzi cha Daudi. Moyo wa msamaha. Sikiliza.
Huyu
Muuaji alipelekwa mahala alipokuwa Daudi. Kulikuwa na vita, Israeli wanapigana na Wafilisti. Na hali Daudi akijua anatafutwa na Sauli, alijificha katika pango, yeye na wale ambao wanampenda. Hali amekaa kwenye pango, Mungu akamleta Sauli kwenye hilo pango, na hajui Daudi yupo. Wapambe wana Daudi wanasema sasa mbaya wako kaja, upanga unao, mkuki unao, huyu hapa kalala. Wanamwambia ua. Wanamwambia fanya nini? Ua, maliza. Amekuja mwenyewe.
Anayekutafuta amekuja na hajui
katekwa.
Anayekutafuta amekuja,
unaweza kumua. Ngeukie jirani yako mwambie inawezekana Wanaokuzunguka, wanakwaya wenzako, waombaji wenzako, wakakwambia usikubali, wakakwambia lipiza, wakakwambia ondoka, wakakwambia haiwezekani, wakakwambia umedharauliwa. Fanya kitu na wewe, usikubali kinachomuuzi Mungu. Haleluya. Unataka kusoma pamoja na mimi? Unataka kusoma pamoja na mimi?
Do you want to read?
Soma vile Daudi alimwambia Sauli, Samueli wa kwanza 20. Tusome mistari miwili tu. Soma mstari wa 9 na wa 10.
Inawezekana umeumizwa, inawezekana umetukanwa.
Haijalishi kwamba wewe ni rais wa nchi umetukanwa, alitukanwa Yesu.
Haijalishi kwamba wewe ni
mchungaji umetukanwa, alitukanwa aliyekuita mwenye kazi na wewe amekuweka tu uwe mtumishi wake, umeajiriwa na.
Haijalishi watu wanakunenea mabaya.
Biblia inasema mfika hapo Samueli wa kwanza 24 mstari wa 9 unasemaje?
Daudi akamwambia Sauli,
Sikia, unaweza kuanza mstari wa kwanza na kuendelea, lakini sikia kwa makini mistari hii miwili. Daudi akamwambia Sauli,
kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao?
Hayo maneno yanahusu nini? Maneno ya watu
Wasemao.
wasemao,
Tazama, Daudi anataka kukudhuru.
Sikia, wapo wachonganishi katika dunia hii. Na Sauli alikuwa anaambiwa ya kwamba huyu jamaa anakupindua, huyu jamaa anakutoa, huyu jamaa anakuhamisha. Endelea.
Usiwachukie watu kwa maneno ya watu.
Endelea kusoma.
Tazama, leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu.
Ndio
Bwana alivyokutia mikononi mwangu. Sikiliza,
Daudi alitaka ushahidi ya kwamba Sauli asije kupinga lile vazi alilokuwa mvua. Yeye alichofanya wakati hajitambui, alikata tu kapindo kavazi kwa ushahidi ya kwamba ulikuwa mikononi mwangu, ningekuwa. Wanaosema kwamba nataka kukua wajue ya kwamba kama ningekuwa nataka kukua, ulijileta mwenyewe. Endelea.
Pangoni.
Ndio.
Na watu wengine wakaniambia
Watu wengine wakaniambia Nikuue.
nikuue. Lakini nikakuacha.
Lakini
Lakini nikakuacha. Sema naachilia. Sema naachilia. Wanaonifuata, wanaotaka niharibikiwe, na waachia. Walionidhulumu, walifanya niwe na madeni, na waachilia.
Haleluya.
Nikasema, sitaki kuunyoosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana.
Nikasema Aha.
Tena baba yangu, tazama.
Tazama.
Tafadhali. Tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu.
Ndio.
Maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu.
Biblia anasema Sauli akaanza kulia, mfalme akaanza kulia, akasema wewe Daudi ni mwema na mimi ni mwovu. Huwezi kulipa ubaya kwa ubaya, huwezi ukawa katika huduma wakati umewabeba watu. Sikiliza nikwambie, moyo wa msamaha ama msamaha ni roho ya Mungu mwenyewe. Katikati ya moyo wa Mungu kuna moyo wa msamaha. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa hauna moyo wa msamaha. Acha hiyo kazi. Huwezi. Msamaha ama kutokusamehe ni kifungo. Wako watu wana magonjwa hapa, lakini wanahitaji kumsamehe mtu mmoja, waliomshikilia ndio wapone.
Nasema na wewe.
Wako watu hapa wanafanya biashara zinaharibika. Sikiliza nikwambie, Tutaomba sawa, lakini mbinguni wanasema huyu mtu hana roho ya msamaha. Sikiliza nikwambie, watu ambao hawasamehi wana kiburi, sio wanyenyekevu, na Mungu anawapinga watu wenye kiburi. Msamaha sio ujinga. Msamaha sio kuwa mtu dhaifu. Msamaha sio kuwa mnyonge, sio kujipendekeza. In fact, yeye ambaye ana moyo wa msamaha, yeye ni jasiri.
Umeshindwa kwa sababu wewe sio jasiri.
Walio jasiri watasamehe.
Paulo alipoandikia Wakorintho akawaambia, msiwe chanzo cha huzuni ya watu wengine. Jirani yako mwambie usiwe chanzo cha huzuni ya mtu mwingine.
Hata kama ametenda dhambi usimhukumu.
Wewe una mambo yako mengi pia. Haleluya. Mtu ambaye hasamehi ana kiburi. Na hicho kiburi ni nini? Unajua kama hausamehi maana yake wewe hukosei. Mgeukie jirani yako, mwambie hivi, wewe hukosei? Mwambie kama haukosei, Mungu anasema usisamehe mtu yoyote. Ila kama unakosea, waachilie leo, waachilie sasa.
Waliokukosea waachilie sasa. Watu ambao hawasamehi wanajihesabia haki, wanajiona they are perfect, wanajiona wao ni kila kitu. Atanifanya nini? Atanipeleka wapi? Kwani yeye ni nani? Kwani ana nguvu gani? Ninakwambia ipo nguvu ya Yesu. Hao wanaolia watakushusha, hao wanaosikitika watakuondoa, hao wanaotoa machozi siku moja utapiga magoti, utalia mbele zao kama Sauli alivyolia.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatoa mfano akasema, kuna mtu mmoja alikuwa anadaiwa talanta 10 akasamehewa. Alafu huyu mtu yeye anadai dinari moja. Dinari ni aina ya fedha na talanta ni aina ya fedha. Kwa hivyo ni sawa na kusema shilingi na dola. Sasa dola moja ni shilingi ngapi? 2700. Dola moja ni shilingi 2700. Sasa anayedaiwa dola 10 amesamehewa. Baada ya kusamehewa, yule aliyekuwa anadaiwa dola 10, yani 2700 mara 10 anadaiwa. Na yeye kuna mtu alimpa fedha hajamrudishia shilingi moja. Shilingi, alafu akasema ninakuweka ndani. Nilipe, ninakuweka ndani. Yani ametoka kudaiwa na akasamehewa, akamfuata mwingine shilingi moja, akasema ninakuweka ndani. Hujawahi kuona mtu eh? Kuna wapale hapa, Wachaga ndio wako hapa, moja ile pale. Yani unamwibia kuku anauza ng'ombe ili akushinde.
Haleluya. Anasema nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi sichezewi.
Sikiliza, Bwana anawapinga wenye kiburi. Kutokusamehe ni kiburi. Kutokusamehe ni kuwashitaki wengine. Kutokusamehe ni kudhani wewe unaweza zaidi ya watu wengine. Watu wa jinsi hii hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Samehe wale uliowabeba.
Mwanamke anasema mimi niko na mume wangu kwa sababu ya watoto.
Utaiona mbingu. Ndoa ni mahusiano. Ndoa ni ushirika. Ni fellowship. Hauko kutunza watoto. Wachukue basi uondoke nao. Waende kwa babu yao, wapeleke kwa babu yao. Kwa nini unasema mimi niko hapa tu kwa sababu naona kana miaka miwili huyu ndo anamaliza darasa 7 asije kufeli. Ujinga.
Ndoa yako ni muhimu kuliko hicho kitu ambacho mke wako amekosea ama mume wako amekosea. Iache uone ndio utajua. Hiyo ni fellowship ambayo Mungu ameiweka. Huduma yako ya maombi ni kubwa. Kile kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako ni zaidi ya kuambiwa wewe naye ni muonaji. Alafu ukamchukua huyo mtu ukamkanga kwenye moyo wako. Hebu Yohana, njoo tukutane hapa. Wewe njoo upande wako. Njoo. Haya, panda hapo. Simama hapo. Haya, njoo tukutane. Shuka hivi. Kuna watu wanatamani wasikutane na mtu mwingine. Akimwona yule anachukua barabara nyingine, anachukua njia nyingine. Sikiliza nikwambie, maisha yako ni ya thamani sana. Miaka yetu ni michache sana. Jipe raha, waachilie watu. Jipe furaha, waachilie watu. Sikiliza nikwambie, hawa watu watakuwepo tu. Oh, maudhi yatakuwepo tu, masengenyo yatakuwepo tu, kudharauliwa kutakuwepo tu. Oh. Lakini roho yako inaishi milele. Yatapita yanayotamkwa. Kudharauliwa kwako kutaisha, kutukana kwako kutaondolewa, umaskini wako sio wa milele, sio wa milele. Nasema sio wa milele. Bwana ananena ya kwamba upite na kutashia njia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, amina. Hivi mnajua kuna watu anarithi mpaka maadui. Anarithi maadui. Yaani baba mdogo na baba mkubwa walikuwa na ugomvi, baba mdogo na baba mkubwa. Na watoto wa baba mdogo wanamchukia baba mkubwa. Unarithi mapepo. Unarithi maadui. Wenzako wanarithi ng'ombe na mali. Unasema baba alikuwa haendi na mimi siendi kwao. Walikuwa hawali chakula pamoja na mimi sili nao. Yaani unarithi mauti. Mgeuke jirani yako. Wewe unarithi mauti. Haleluya. Sema leo hii. Sema moyo wangu lisikie neno la Bwana. Achia, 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 achia. Nimemwona mtu mmoja yani anasema hivyo lakini anamwangalia mwingine anasema huyu. Haleluya. Jamani, nakwenda kumaliza. Lakini napotaka kwenda kumaliza nataka nikwambie habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Haleluya. Na unaweza kusimama pale ulipo. Nataka nikwambie habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu.
Just want to tell you about news.
Huyu Yusufu, Biblia inasema alichukiwa na ndugu zake.
Joseph, the Bible says He was hated by his relatives.
Na alipochukiwa na ndugu zake,
And when he was hated,
walitaka kumuua.
They wanted to kill him.
Wakamtupa kwenye shimo.
And they took him there,
Wakamuuza kama bidhaa.
And they sold him.
Haleluya. Nimesimama kusema ya kwamba yale yanayokutokea ni kwa kuwa liko jambo kubwa linalokusubiri. I prophesy. Oh. Haleluya. Kama wanasema na huyu ni mwimbaji, sikiliza, utakuwa mwimbaji wa kimataifa. Kama wanasema na huyu ni mwonaji, ni wewe utakayesema rais wa 12 wa Tanzania ajaye anaitwa fulani. Oh. Kama wanasema ya kwamba hizo nguvu utazipata, watakukuta siku moja ukisema Lazaro njoo huku, na aliyekufa anafufuka. Haleluya. Usikate tamaa. Sikia.
Listen.
Kukawa na njaa.
There was a hunger
dunia nzima.
In the whole world.
Yeye aliyeuzwa kama bidhaa
One who is being sold is the prime minister
ni waziri mkuu wa nchi ambayo haina njaa.
To the country which has no hunger.
Dunia yote ikaenda Misri.
The whole world went into Misri.
Wale waliomnenea mauti
Those who people spoke bad
wakachinja mnyama. Halafu damu ya mnyama wakaipaka kwenye kanzu la Yusufu. Wakamwambia baba yake, mtoto wako huyu hapa unayempenda kafa. Sema wamesema nimekufa. Rudia tena, wamesema nimekufa, lakini ni hai, na watakuja kwangu kuwapa uzima, niwape uzima.
Watu 70,
Watu 70,
70 people, the clan of Jacob, they went to the person who killed because of their words, and they buried through his words, he was not living.
ukoo wa Yakobo, wakaenda kwa mtu aliyemuua. Kwa maneno yao walimzika Yusufu. Kwa maneno yao hakuwa anaishi. Baba yao Yakobo akasema, nitamlilia Yusufu mpaka nitakapokufa.
Their father, he said, I'll be crying for Joseph until I
Na mimi Yesu amenituma kukwambia ya kwamba yeye aliyekufa na kufufuka, Yesu Mwana wa Mungu, atakulilia hata itakapojulikana ya kwamba yeye yu hai. Haleluya, haleluya. Kila alichopanga kwa maisha yako, haijalishi dunia inasema nini, haijalishi hata ukipita Kibororoni kule Moshi, Boko Dar es Salaam, kule Msalato Dodoma, unaona kama dunia yote inakuangalia. Sikiliza nikwambie, waachilie na Mungu atafanya kitu.
Amina. Chukua Biblia yako ukiwa umesimama, uangalie Yusufu alichofanya.
Take your Bible.
Yaani waliotaka kukuua na wametangaza kifo, walishakuzika, wanakuja kukuomba chakula ili wao wasife. Wanakuja kukuomba chakula ili wao
wasife. 45, Mwanzo 45, nadhani mstari wa 4 na wa 5. Tunakwenda kumaliza. Umefika Mwanzo 45. Tusome wote mstari wa 4. Haya, 1 2 3. Oh, bado watu wana tafuta. Tusubiri. Mwanzo 45 mstari wa 4 na wa 5. Tumefika wote. Haleluya. Haleluya. 1 2 3.
Haleluya.
Hebu pita kwa watu watano, mwambie usifadhaike kwa lile nilonena nilonenewa. Pita kwa watu watano, mwambie Mungu alikuwa na kusudi. Mungu alikuwa na kusudi, alinipeleka hapa kwa ajili yenu.
Yusufu akawaambia wale watu wake ya kwamba wala msifadhaike, msifadhaike, Mungu alinipeleka kwa ajili yenu. Wakati mlisema mtaniua, Mungu alijua ya kwamba ni mimi nitakayeokoa uhai wenu, msife kwa njaa, wala msidhani nitaamuru majeshi ya Misri yawaue. Hapana, sitalipiza kisasi, nimewasamehe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aya, sijaona watu wanakumbatiana. Mfuate yule ambaye unasikia roho yako, lakini huyu kakumbatie, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
Haleluya, haleluya.
Sinai ongeza, Eden ongeza, kule nyumba sijaona. Waambie karibu ni mimi. Waambie karibu, kumkumbatia unamwambia karibu katika maisha yangu. Maisha yangu yamebadilika, hata kama nilinenwa vibaya, maisha yangu yamebadilika. Oh, kaeni tunywe juisi, kaeni tufurahi, wala si wahukumu. Ninajua ulitaka nisiolewe naye, lakini nimeolewa. Ninajua ya kwamba ulitaka nisiwe mwinjilisti, lakini wagonjwa wanapona. Ay.
Ndivyo Yusufu alivyowaambia ya kwamba karibuni tu hii hekalu, oh, hii headquarters, hii palace, hii ikulu ni ya kwenu. Yaliyopita yamepita, yaliyopita yamepita. Usiyakumbuke mambo ya kale wala usiyatafakari. Usiyakumbuke mambo ya kale wala usiyatafakari. Usiyakumbuke mambo yaliyopita wala usiyatafakari. Ninaomba mtu mmoja mimi nataka nije mbele za Bwana niwaachilie watu. Mchungaji omba, ni watu, niwasamehe watu. Pita hapa mbele, kwa sababu huo ndio mlango wako. Mbingu zifunguke, anga lifunguke, uende kwa amani, amani, uishi kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanapita, watu wanapita, watu wanapita. Yule mwanamke akasema, nitafanya nini? Huyu mume wangu hafufuki, huyu mume wangu hasikii, ni nani nitakwenda kumwomba msamaha? Yuko Yesu leo, haleluya! Yuko Yesu leo, haleluya! Hata kama watu wamesafiri, ulikwisha tengana nao, leo unaweza ukasema, Yesu, kwa damu yako iliyomwagika msalabani ninapiga magoti, kwa damu yako.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.